Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupatia kibali, ametupatia nafasi, ametupatia wasaa ya kuendelea tena na kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu ambalo tupo ndani ya mfungo wa siku 21 na leo ikiwa ni siku ya saba. Leo ikiwa ni siku ya ngapi? Leo ikiwa ni siku ya saba, tukiendelea na mfungo wetu, na ndani ya mfungo tunakuwa na muda mzuri wa kujifunza. Ndani ya mfungo tunakuwa na muda mzuri wa kujifunza neno na maombi pia. Haleluya! Okay, somo letu ambalo tunatembea nalo lina kichwa kikuu kinachosema kujenga ushirika na Mungu. Hiyo ndio dhima kuu, hilo ndio kichwa kabisa na mtazamo wetu na ramani yetu ya kutupeleka na kufikia kwenye yale maelekezo ya Yohana 17 mstari wa ngapi? Yes. Sasa na tumepita mahali kadhaa katika kujifunza na tumeona kwa habari ya Mungu katika utatu wake, na tumesogea mahali pazuri. Na kipindi kilichopita, kipindi cha sita, tuliingia kwa habari ya kutazama Mungu katika mwana, au Mungu ambaye katika nafsi zile tatu kuna nafsi mojawapo ambayo ni Mungu Mwana, na Mungu Mwana sio mwingine au kingine isipokuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ndiye huyo tunaendelea kujifunza katika kipindi hiki cha leo. Kwa hiyo kichwa kikuu ni kujenga ushirika na Mungu, lakini kichwa kidogo ni kumjua Yesu katika uhalisia wake. Kumjua Yesu katika uhalisia wake. Na ninajua kila mmoja unamjua Yesu, si ndio? Kila mmoja unamjua Yesu kwa sehemu yako, kwa namna yako na kwa jinsi yako. Sasa na kwa jinsi ambavyo unavyomjua Yesu, hebu ninaomba kila mmoja leo hapa tushirikishe ni kwa jinsi gani wewe huyo Yesu unamjua, na kile utakachokisema utakuwa umepatia, kwa sababu ndio uelewa na ufahamu ulionao kuhusiana na nani? Kuhusiana na huyo Yesu. Tuanze kushoto kulia. Haya, kokote, mtu yoyote hebu atushirikishe. Wewe Yesu unamfahamu vipi? Huyu Yesu unamfahamu vipi? Kokote sikuoni.
Mchungaji, moja hiyo.
Eh?
Yaani nafahamu vipi? Kwa sababu nakumbuka siku ile mara ya mwisho, kipindi cha mwisho ulitolea mfano kwamba mnamfahamu vipi mchungaji, watu wakataja sifa za mchungaji.
Sawa. Sawa, za Yesu.
Kwa hiyo na hapo tunataja sifa za Yesu.
Hivyo hivyo.
Yesu mkali,
Yesu mkali. Haya. Mwingine? Michael, huko wajazi huko. Na wewe unapiga mstari hapo.
Anasema yeye sasa Yesu mgani?
Sasa na wewe. Yaani wewe kwa jinsi unavyomfahamu Yesu. Yaani wewe Yesu unamfahamu vipi?
Yesu namfahamu kama mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sawa. Mama Debora?
Mwokozi,
Anti T
mvumilivu.
Vumilivu. Mamangu pale. Yesu unamfahamu vipi? Yaani ukisikia habari za Yesu unapata picha gani? Yaani ni kitu gani? Ni mnyama fulani au ni kiumbe fulani au ni mti fulani au ni vipi? Yaani kwa jinsi ambavyo unavyofahamu. Mpatanishi. Safi. Kamanda, tuambie hapo, Yesu unamfahamu vipi? Yesu ni nani?
Yaani katika muktadha wowote ule ambao unamhusu Yesu, wowote ule.
Yesu muumbaji wa ulimwengu.
Muumbaji wa ulimwengu. Kwa hiyo haya yote ni majibu ambayo tumeyatoa huko kwetu, na kila mmoja hapo amepata, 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 amepata. Kwa hiyo haya majibu tulionayo ni kutokana na taarifa tulizonazo kuhusiana na huyu nani? Na huyu Yesu. Sasa na hayo uliyoyajibu ni kwa mujibu wa vile ambavyo wewe unamfahamu au unamjua huyu Yesu. Sasa kwa jinsi ambavyo tunatakiwa kumjua huyu Yesu, tunatakiwa tumjue zaidi ya mkali, tunatakiwa tumjue zaidi ya mwana wa Mungu, tunatakiwa tumjue zaidi ya Mwokozi, tumjue zaidi ya mvumilivu, tumjue zaidi ya mpatanishi na kumjua zaidi ya uumbaji wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa kwa kipindi kilichopita tulitazama kwa habari ya Yesu na tukaangalia ya kwamba mtu unaweza ukamjua kinjenje au katika namna fulani, lakini ukaja ukamjua kiundani zaidi, ukaona kana kwamba ulikuwa humjui mwanzo. Ni kama vile ambavyo wale ambao wamo kwenye ndoa au wanaofahamu habari za kwenye ndoa, unaweza ukaingia kwenye ndoa ukidhani kwamba huyo ambao unaingia naye unamjua vizuri, lakini unashangaa humo ndani unakutana na kiumbe kingine kabisa. Unashangaa, jamani, mwenzangu siku amebadilika. Hajabadilika, isipokuwa sasa ndo amejidhihirisha katika uhalisia wake. Sasa ndivyo hivyo kwa Yesu. Inawezekana umeingia kwenye wokovu ukiwa na sura fulani kwa habari ya Yesu kabla hujaingia kwenye wokovu, na unapokuja kuingia kwenye wokovu unamuona Yesu au kumfahamu katika sura nyingine tofauti, aidha mbaya au nzuri, inategemea na mtazamo ambao utakakuwa nao. Ndio maana unakuta mtu ameingia kwenye wokovu ndani ya muda mdogo amechomoka. Shida ni nini? Anajijua yeye mwenyewe. Inawezekana alimjua Yesu katika sura ya upatanishi, lakini akutana na sura ya Yesu katika ukali. Haleluya. Okay. Sasa tuliangalia umuhimu wa kumjua Yesu na tukaona kuna sababu kuu mbili za kumjua Yesu. Na sababu ya kwanza tuliona ya kwamba hili ni agizo, ni agizo ambalo tumepewa, tunatakiwa tumjue huyu Yesu. Na tukaona kwenye ile Yohana 17 mstari wa 3 kwamba tumepewa agizo la kumjua huyu Yesu. Lakini pia tukaona ni kiwango cha kipimo kwetu sisi, ni kama vile mwanafunzi kutoka darasa la 7 au shule ya msingi kwenda sekondari, kuna kipimo anachopimwa ili kusudi kuonekana ya kwamba je, amefiti, amekidhi kiwango cha kuvuka ile hatua aliyokuwa nayo na kwenda hatua iliyo juu au bora zaidi. Na ndipo hapo tukaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13 mpaka 19 ambapo Yesu akiwa na wanafunzi wake wakiwa wapi? Huko huko. Wakiwa huko huko Kaisaria wapi? Hiyo hiyo Filipi. Filipi wapi? Huko huko. Sasa na kuna swali ambalo aliwauliza wanafunzi, na hilo swali wakajibu kwa mtazamo wao na wakajibu kwa habari ya watu wengine wanamsemeaje Yesu, lakini Yesu akataka kujua wao kama wao wanamjua vipi huyo Yesu. Na ndivyo kama ambapo tumeanza hapa na kuulizana kila mmoja, wewe unamjua vipi huyo Yesu? Kutokea hapo sasa ndio tuendelee zaidi. Kwa hiyo kama ukuwepo, unaweza kupitia mistari kuanzia mstari wa 13 mpaka 19, tuliangalia kwa upana sana mahali hapo. Okay, sasa wacha tuangalie kwa habari ya Yesu Kristo. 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 Kitu cha kwanza kabisa cha kufahamu kuhusiana na huyu Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hapa ni muunganiko wa majina mawili, majina mawili. Kuna Yesu lakini kuna Kristo. Kuna Yesu na kuna Kristo. Sasa haya majina mawili yana maana na yamebeba vitu tofauti tofauti. Ukisema kwa habari ya Yesu, kwa habari ya Yesu, Yesu ni jina ambalo alipewa na Baba, ni jina alilopewa na Baba katika namna ya mwili. Yaani baada ya Yesu kuja duniani na kabeba mwili, na ndipo Mungu ambaye ni Baba alimpatia hilo jina la yeye kutembea nalo akiwa hapa duniani katika mwili. Manake kabla hajabeba mwili hakufahamika kwa jina la Yesu, alifahamika kwa majina mengine tofauti kabisa. Lakini baada ya kubeba mwili, na ndipo hapo Mungu Baba akatoa hili jina kwa ajili ya huyu Yesu katika namna ya mwanadamu. Tunaelewa vizuri? Ni kama vile Yohana alivyopewa jina na yeye na Mungu hivyo hivyo kwamba huyu mtangulizi wa Yesu ataitwa Yohana. Kwa hiyo hata jina Yesu sio jina lake Yesu. Karibu.
Kwa hiyo kama Yesu ni jina alilopewa na Mungu ili atembee nalo duniani, manake yani haikatazi mtu mwingine kuitwa Yesu.
Wakina Yesu wapo wengi sana hata leo.
Eh, najua hapo ndio nasema
Haizuiliwi, ila tu kwamba huyo unayemwita Yesu au mwanao unaamua kumwita Yesu, una declare Yesu, Yesu yupi? Umeelewa? Kama unamwita Yesu kama jina haina shida, lakini kama unamwita Yesu kwa maana ya kwamba ndo amekuwa yule, hapo ndio penye shida.
Sasa shida itakuwa ni nini?
Shida itakuwa ni wewe kumfananisha huyo uliyemuita kama Yesu wa kule.
Sasa kufanana naye.
Yaani kwa mfano
So malizia hapo kueleza nafasi sawa sawa.
tutakuja tu huko muda sio mrefu. Ngoja hawa ni hapa tumalizane kabisa hapa alafu tusogee hapa. Kwa mfano Yohana, sawa? Inawezekana jina Yesu likawa na ukakasi kutokana na uzito ambao tumeubeba kichwani kutoka kwenye jina la Yesu. Lakini kwa mfano Yohana, akina Yohana sio hapo wengi, na inawezekana naona mtoto au ndugu anaitwa Yohana.
Ndio.
Lakini hilo jina Yohana aliyolitoa ni nani? Ni Mungu. Ni kama ambavyo alivyotoa jina Yohana na ndivyo alivyotoa jina Yesu, isipokuwa hili limekuwa na uzito zaidi kutokana na ule uungu wa Yesu. Ndio maana hata watu waliogopa hata kuita watoto wao, lakini hawaogopi kuwaita Yohana, lakini ni jina lile lile ambalo Mungu alitoa Yohana, na ndio hivyo hivyo Mungu alitoa jina Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sawa. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 31, Luka 1:31, kuhusiana na hili jina lilivyopatikana. Luka 1:31.
Haya, aliyefika tusomee hapo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Na jina lake huyo mtoto utamuita Yesu. Kwa hiyo inawezekana na wewe ukapata mtoto na Mungu akakuelekeza jina la kumuita. Sasa using'ang'ane majina kwenye tamthilia sawa? Maana siku hizi tamthilia fulani ikishakuwa maarufu, tegemea watoto wengi sana mtaani wa majina hayo. Kuna akina Alikapasira, sini Alikapasira. Utawasikia sana akina Alikapasira wamo mtaani. Haya, kwa hiyo inawezekana Mungu akawa na misheni muhimu sana na mtoto huyo na akakuelekeza jina la kumuita, na unatakiwa ufuate tu, hata kama hutaki na ulikuwa na jina lako, lakini Mungu anakuwa na maana yake. Kwa hiyo tunaona jina Yesu hakulitoa Yusufu na wala hakulitoa Mariamu wala bibi yake, isipokuwa alilitoa Mungu mwenyewe, na ndipo tunaweza kuliona jina Yesu. Na kabla ya hapo walifahamika katika majina mengine ambako alikokuwa mali huko. Tuje kwa habari ya Kristo, tuje kwa habari ya Kristo. Tunaposema Kristo, Kristo maana yake ni nini? Mpakwa mafuta, mpakwa mafuta. Kwa jina lingine ni Masihi. Kristo maana yake Kristo. Kwa hiyo hii Kristo kwenye mabano unaweza ukaandika Masihi. Kristo ni Masihi kwa maana ya mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta. Sasa na kwa nini inakuwa mpakwa mafuta? Mpakwa mafuta kwa maana ya kwamba katika Agano la Kale Roho Mtakatifu hakuwa kwa kila mtu, isipokuwa alikuwa kwa watu maalum, na watu hao maalumu kulikuwa na wafalme, kulikuwa na makuhani, kulikuwa na manabii na nani wengine eh? Haya, kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa special kwa watu maalumu ambao Mungu aliwateua kuweza kuchukua majukumu fulani fulani, na alikuwa hajai kama alivyoanza kujaa kwenye ile Matendo sura ya 2 mstari wa 4 pale, isipokuwa alikuwa ana si niseme sasa kufanya niseme si kuwekwa si kufanya yani hivyo, alikuwa anamiminwa kwa ishara ya mafuta kwa mtu husika, aidha ni mfalme au ni kuhani au ni nabii. Lakini kilichotumika hapo ni mafuta, na mafuta yaliyotumika pale sio mafuta yoyote yale kama korie au mafuta gani mengine mazuri ya kupikia ya alizeti. Hayakuwa mafuta ya alizeti, hayakuwa mafuta ya korie, wala mafuta ya pamba, wala mafuta ya nazi, isipokuwa yalikuwa ni mafuta maalumu ambayo yamechanganywa kwa fomula maalumu, na ilikuwa ni marufuku mtu ambaye hauhusiki na masuala ya uandaaji wa mafuta kutengeneza mchanganyo huo wa hayo mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yalikuwa ni mafuta maalumu ambayo yalihusika katika kupakwa hawa watu, na baada ya kupakwa Roho Mtakatifu alitembea na hawa watu kutokana na majukumu yao walio nayo. Sasa tunaitafuta hiyo Kristo bado. Kwa hiyo sasa mtu yoyote ambaye Mungu amemteua au amemchagua kwa ajili ya jukumu fulani maalumu, huyo aliwajibika kupakwa mafuta kwa ishara ya kujaa Roho Mtakatifu ili aweze kutekeleza majukumu yake kiufasaha au kiufanisi zaidi. Unahitaji kalamu? Au niseme Roho Mtakatifu ameniongoza? Ni swala la kisaikolojia, si ndio? Unaona mtu amekaa hana raha, ana daftari hapa, unajua kuwa anahitaji kalamu, wala sio Roho Mtakatifu amekuongoza, si ndio? Haya, sasa tunapozungumza kwa habari ya Masihi au Kristo, maana yake ni mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi fulani maalum. Tunaelewana vizuri? Nataka nikufikishe mahali ambapo sasa nitakuchanganya, alafu yachanganyika sasa, alafu ndo nikuibue, nikuweke sawa. Mpaka hapo tuko sawa, si ndio? Kwa hiyo sasa, kama ambavyo mafuta yalitumika kwa ishara ya Roho Mtakatifu kupakwa kwa mtu kwa ajili ya kazi maalum, huyo Roho Mtakatifu amsaidie huyo mtu, na ndivyo ilivyo mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi maalumu, huyo mtu na yeye ni mpakwa mafuta. Tunaelewana vizuri? Aya. Tumesema kwamba tunaposema kwa habari ya Kristo, kwa namna nyingine au jina lingine ni Masihi, na Masihi maana yake ni mpakwa mafuta, na kupakwa mafuta kulifanyika Agano la Kale. Sasa na huko kupakwa mafuta katika Agano la Kale, leo hii ni nini? Ni kujaa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu wa Agano la Kale aliingia kwa mtu kwa ishara ya mafuta, si ndio? Lakini leo hii Roho Mtakatifu anaingia bila mafuta, sawa? Japo kuna mahali mafuta yanaweza kutumika kama tu ishara, lakini Roho Mtakatifu ategemei kuingia kwa mtu kwa kupakwa mafuta. Kwa hiyo sasa, mtu yoyote ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ingelikuwa ni Agano la Kale, tungesema huyo mtu amepakwa nini? Mafuta. Na mtu ambaye amepakwa mafuta, maana yake huyo mtu ni Masihi. Hapo tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusudi maalumu, huyo mtu ni Masihi. Sasa basi, tulia kwanza, tulia kwanza. Sasa kama huyo mtu ni Masihi, maanake huyo mtu ni Kristo. Ehe, nilikuwa naitafuta hiyo. Sasa kwenye Masihi tumekubaliana, eh? Lakini kuileta hapa imegoma.
Masihi mimi nimejua kwamba hata mimi ni Masihi.
Ehe. Kwa hiyo kama wewe ni Masihi, kwa jina lingine wewe ni nani?
Kristo.
Mbona una haingii yani? Yaani unaiona alafu unaikataa yani. Kama wewe ni Masihi, maana yake wewe ni nani? Wewe ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tumekubaliana au bado? Mama Debora, hapo imekataa. Kwa hiyo kwenye Masihi sawa.
Hapo tumekubaliana, lakini sasa kuweka sawa, labda tuweke sawa, labda kwa mimi binafsi. Unajua kabisa Yesu Kristo, kwamba Yesu ni flesh, ule mwili.
Sawa.
Alafu Kristo the anointed one, mpakwa Sasa swali linakuja ni kwamba Kilichokwenda msalabani ni Yesu na sio Kristo?
mafuta. Kilichoenda msalabani ni Yesu na Kristo, kwa sababu alihitaji, yani hiyo Kristo alimhitaji Yesu kwa ajili ya kutimiza ile misheni ya kwenye msalaba, kwa sababu asingeweza kuingia msalabani kama asingekuwa na nini? Na mwili. Kwa hiyo mwili ulihitajika kwa ajili ya kazi aliyokuwa amekuja kuifanya, lakini ndani yake pia alitakiwa awe ni mtu ambaye sio mwanadamu.
Roho Mtakatifu anakufa hafi.
Roho Mtakatifu hafi.
Maana yake sasa huyo Kristo mafuta hafi, ila ule mwili ndo.
Kwa hiyo hapo Grace, vipi? Tuko sawa au tumeshapotezana?
Nini maana ya Kristo? Kristo ni lugha gani? Kristo ni lugha gani?
No, Kristo lugha yake sina hakika ni lugha gani, lakini Masihi ni Kiebrania ambayo inatokana kwenye Mesia. Kwa hiyo huku inagoma. Na inagoma kwa nini? Inagoma kutokana na taarifa zilizoingia humu ndani, humu ndani, humu ndani. Lakini taarifa zilizomo humu ndani na ndizo taarifa hizo hizo zinazokufanya wewe kubaki katika mpaka fulani na huyo Kristo, kwa sababu kuna taarifa ulizonazo humu ndani mpaka zitoke kwanza, ambapo zikishatoka sasa ziingie taarifa zingine ambazo zitakusogeza hatua nyingine.
Swali lingine. Tumeona Yesu Kristo. Sasa pale kwenye Yesu pale tumejua kwamba kuna Yesu wengi.
Sawa.
Hata mimi naweza nikawa na mtoto wangu nikamwita jina Lakini sasa tukirudi kwenye kukemea pepo tunasema kwa jina la Yesu pepo toka.
Yesu.
Kwa hiyo tunataja ule mwili. Kwa hiyo nafikiri hapo tunakosea. Kumbe inatakiwa kwa jina la Yesu Kristo pepo toka. Si ndio?
Sasa hata kama ukikomea tu kwa jina la Yesu, lakini katika maindi yako unamaanisha Yesu yupi? Ile nia yako ya ndani unapomtamka huyo Yesu unamaanisha Yesu mwanao au Yesu huyu ambaye ni Kristo?
Kwa sababu kwa Kiingereza wanasema in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kwamba kwa jina la Yesu Kristo. Umeona, lakini sisi kwa Kiswahili tunasema kwa jina la Yesu pepo toka.
Sasa na yani nataka nikupeleke huko zaidi, naona kama nitakupoteza zaidi. Na unajua kuna kiwango sawa cha ufahamu, halafu ukaingia kwenye ufahamu, unaweza ukamtoa pepo bila kutamka jina la Yesu. Unanielewa? Kwa sababu huyo Yesu yuko ndani yako. Umenielewa? Na ndio maana kama uko full anointed, unaweza kukutana na mtu mwenye pepo na pepo akalipuka wewe bila kutamka chochote. Umenielewa? Lakini sio sasa ufike mahali pa kusema toka pepo kwa jina langu. Hapo sasa unakuwa umeenda nyoja.
Elisha alikosea.
Eh?
Elisha alikosea.
Elisha yupi?
Sema kwa jina langu nyesha.
Ah, unazungumza Elia. Kwa neno. Kwa neno. Kwa maana ya kauli. Kwa kauli yake, kwa sababu alijitambua kwamba yeye ni nani, alijitambua yeye ni Kristo. Kwa lugha ya leo tungesema alijitambua yeye ni Kristo. Eh? Itakaa tu, itakaa tu. Kwa sababu unaposema Masihi ndio unamaanisha Kristo hiyo hiyo. Sema inagoma kwa sababu ya taarifa ulizonazo humu ndani. Kwa hiyo na wewe ukifika mahali ukajitambua ya kwamba wewe ni Kristo, au uanzie tu kwenye Masihi, wakati ukisogea kwenye Kristo. Ukijitambua wewe ni Masihi ambaye ni mpakwa mafuta, una mamlaka ndani yako ya kuweza kuamuru vitu vikatokea na inakuwa.
Na haviwezi vikatokea, kwanza vianzie katika mindset yako.
Amina.
Naona kama ilienda kwa mchungaji ya Zumaridi.
Kwa Zumaridi huko ni kwingine.
Mstari wanasema kwamba ukishika amri zangu na kila kitu kwamba mimi nitakaa ndani yenu. Sasa ndio hivyo hivyo unafanana hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwamba tayari ukiwa huko vizuri kwako ndani. Tena unaweza mstaji au kapiga toka.
Unasema Yesu anakaa ndani yako. Hiyo ni sawa. Lakini kujiita nini Kristo?
Nikisema wewe ni Masihi, wewe ni Masihi wa Bwana, si ndio?
Wa Bwana.
Ambapo Masihi maana yake ni nini? Ambapo ni Kristo, si ndio? Kwa hiyo nikisema wewe ni Kristo wa Bwana
Ni sawa. Iko
ni sahihi. Ni sahihi.
Lakini haingii
Itaingia tu taratibu.
Unapookoka unajitambua kwamba niko sehemu gani.
Sawa.
Unaona? Unapookoka unajitambua kwamba niko sehemu gani. Ile sehemu ndio inakupa mamlaka kukemea hata pepo, kukemea kitu chochote, kujihami kwa lolote kwa kutumia jina la Yesu. Lakini pasipo wokovu huwezi ukakemea pepo.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ukisha kujitambua kwamba mimi nimeokoka na mwabudu huyu Yesu, tayari Yesu anakuwa na mamlaka ya kukemea kitu chochote kile
Na kinakuwa.
Na kinakuwa. Unaona? Mimi kwangu ndivyo ninavyoona.
Uko sahihi. Sawa. Sasa tena tusogee kwa habari ya Yesu hii tumemaliza vizuri na hapana tashwishi yoyote. Kwa hiyo kwa habari ya Kristo kama ambavyo nimeeleza vizuri na imeeleweka, na tunaona kwenye ile Yohana 1:41, Yohana 1:41. Yohana 1:41 inamtambulisha huyu Yesu ya kwamba ni Kristo. Aliyefika tusome.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Tumemuona Masihi, maana yake nini? Maana yake Kristo. Kwa hiyo kama ni mpakwa mafuta wa Bwana, maana yake wewe ni Kristo. Lakini kuna Kristo ambaye ni mpakwa mafuta, lakini kuna Kristo mkuu. Kuna Kristo ambaye ni mpakwa mafuta wa Bwana kama alivyokuwa manabii, makuhani, wafalme. Hao wote ni wapakwa mafuta wa Bwana. Hao wote ni Masihi wa Bwana. Hao wote ni Kristo wa Bwana. Lakini kuna Kristo aliye mkuu wa hao wote wapakwa mafuta, ambaye yeye ni mpaka mafuta wa hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe utabaki na ule uwana wa Kikristo, lakini kuna Kristo aliye juu yako anayekufanya wewe kuwa Kristo. Ni kama vile unaposema wewe Msukuma, manake alikuwepo Msukuma ambaye amekufanya wewe kuwa Msukuma, si ndio? Kwa hiyo wewe Kristo, kwa maana mpaka mafuta, kuna ambaye ni mpaka mafuta mwenye hayo mafuta, ambaye yuko topu wa hao Kristo wote, ambaye yuko topu wa hao mapako mafuta wote, ambao ni topu wa hao masihi wote. Hapo kidogo naikubali kubali.
Amina.
Hapo mtumishi huyo mkubwa anaitwa nani?
Huyo anaitwa sasa inategemeana kwamba unamuitia wapi, lakini ndo huyu Yesu Kristo wa Nazareti ambaye yuko hai, ndo huyo anayemzungumzia.
Sasa mimi ngoja nikuulize mtumishi, nataka mimi nijue hapa.
Karibu.
Roho Mtakatifu na huyo mpakwa mafuta uliyesema yuko mkubwa na Roho Mtakatifu nani mkubwa?
Wote wako the same, wote wako level moja, hakuna mkubwa zaidi ya mwenzie. Isipokuwa wewe Baba Diki ndo uko chini ya huyo Roho Mtakatifu, ndo uko chini ya huyo Kristo.
Kwa sababu tunasema kwamba Roho ni Mungu. Na Roho ambaye alikuwa anamtumia Yesu ndio huyu anaingilia sisi wanadamu. Unaona? Kwa hiyo yaani hapo kwa mtazamo ni kwamba kwa sababu tunasema Roho ni Mungu, ina maana anapokaa kwa mwanadamu, kwa sababu yeye anaishi kwa kupitia chombo, yaani kuna chombo ambacho anajihifadhi ambayo ni kama ni mwanadamu.
Sawa.
Kwamba anakuja kwa mwanadamu, hiyo Roho Mtakatifu ndio unakuwa kwamba huyu mtu bwana ana Mungu. Na huyu Roho ukiangalia zaidi ndio huyu ambaye Yesu ambaye aliyekuwa naye.
Sawa.
Sasa huyo mkubwa zaidi hapo ndio bado kidogo.
Hapo bado hujaipata.
Kwenye ukubwa na shida kwa sababu hata Biblia inasema sisi ni miungu wadogo. Ikiwa yeye ndio Mungu mkuu.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho, ndio Mungu mwenyewe na ndio muumbaji mwenyewe. Sasa anakujilia kwako.
Hapana kufuta. Haya, sasa mpaka hapo nafikiri tumeshapata picha fulani ya kwamba ninazungumza na akina Kristo humu ndani, si ndio? Nazungumza na Masihi wa Bwana humu ndani.
Tumemzungumzia huyu Simoni.
Sawa.
Huyu Simoni tulimuona kwamba yeye ndo Masihi kwa mujibu wa hapo andiko. Lakini huyu Masihi ambaye walimuita wakimfananisha na yule ndugu yake Yohana, alipopelekwa kwa Yesu, Yesu akasema ndio huyu Simoni ndugu yake Yohana, akasema ndiyo. Akasema huyu sasa ataitwa Petro, maana yake jiwe. Sasa ameshaitwa Masihi na nini? Sasa kuna haja gani tena ya kubadilishwa jina lingine? Kati ashapewa, ashajua kwamba huyu ni Masihi.
Kuna maana yake kwenye kubadilishwa majina, lakini kuna ule umasihi unakuwepo bado, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alivyokuja alikuja na mafuta moja kwa moja, si ndio? Hao wakina Yohana wote waliozaliwa walizaliwa wakiwa na mafuta moja kwa moja, lakini bado kuna namna ambavyo Mungu alielekeza kuhusiana na hayo majina. Kwa hiyo kwa namna ya kubadilishwa jina kuna maana yake, lakini nafasi ya Masihi na yenyewe ina nafasi yake tofauti. Hapo nimekujibu. Sawa ya kinyonge. Haya, sasa kama hujaelewa pengine huko tunavyozidi kwenda unaweza ukaielewa vizuri. Haya, tuangalie Ukristo. Ukristo. Ukristo ni nini? Ukristo. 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 Mtu mmoja anaweza akatuambia hapo Ukristo ni nini? Wote nyinyi si ni Wakristo? Haya, wewe tuambie, wewe kama Mkristo, wewe unatuambiaje wewe ni Mkristo? Kitu gani unaweza ukaielezaje Ukristo? Ukristo ni kitu gani? Ukristo ni mwenendo wa kumfanania Kristo. Ni mwenendo wa kumfanania nani? Ni mwenendo wa kumfanania Kristo. Ni mwenendo wa mtu ambaye amejaa mafuta. Ni mwenendo wa mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama maisha yako ni nje na mwenendo wa Kristo, maanake sifa ya Ukristo hauna.
Tunaelewana vizuri? Huo ndio Ukristo. Kwa hiyo unaweza ukasema wewe ni Mkristo, lakini kumbe sio Mkristo. Kwa hiyo utakuwa Mkristo kama mwenendo wako unamfanania Kristo. Wewe ndiye kweli utakuwa Mkristo. Sasa kama ndivyo, sasa hebu ngoja tuone katika maandiko kadhaa yatakayotuthibitishia na kututazamisha kwa habari ya huyu Yesu Kristo. Na ndio maana ili kusudi ieleweke vizuri zaidi, unatakiwa uitamke Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kwa lile jina kuwa refu, sometime unalifupisha tu, lakini ukiwa umemaanisha kitu fulani. Ni kama vile kuna kabila moja wanapenda sana kufupisha majina ya watu. Kwa mfano Agnes wataita Agi au Egi, Franki Fure. Yaani basi tu yani nataka alikatishe tu, yani katishe tu. Yaani ndio zao hivyo hivyo. Sasa na hata majina mengine nakuta ni marefu sana. Kwa mfano nakemea pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena sababu utachapia. Kwa hiyo unakuwa tu ulifupisha, lakini ndani yako unajua unamaanisha kitu gani. Sawa. Sasa
Mchungaji, hapo kwa Mkristo au Kristo. Mimi naona Kristo, dini nyingi zinamtumia Kristo. Na hapo unaeleza kwamba sisi ndio Wakristo wenyewe halisi. Lakini dini za Ukristo zipo nyingi. Unaona? Na zingine zinaitwa ile ni Mkristo. No. Sasa hapo mimi na hapo ndio na kwamba unasema kwamba sisi ndio Wakristo sahihi, wale wengine sio Wakristo sahihi.
Kama maisha yao sawa na mwenendo wao unafanania Kristo, basi hao ni Wakristo. Lakini kama mwenendo wao na maisha yao haumfananii Kristo, hao sio Wakristo, hata kama watajiita Wakristo. Ni kama vile ambavyo unajua kwa karne ya leo tuna watoto wengi ambao hawana makabila tena. Utakuta watoto wa Frenki wakiandikisha mahali wameweza kabila gani, Msukuma. Lakini Msukuma hata salamu hajui. Msukuma hata kupika ugali ni shida, akipika ugali anapika ugali wa Kizaramo. Msukuma hata zile tamaduni na desturi za Kisukuma, hata kusalimia kwa kupiga magoti hajui. Kwa hiyo unakuta amebaki Msukuma jina. Na ndivyo hivyo kwenye Ukristo pia tuna madhehebu mengi ambayo yanajiita Wakristo, lakini ile lifestyle ya Kristo haipo tena. Ni kama Wasukuma wa Kizaramo tulionao leo hii kwenye familia zetu, wamebakiza tu majina ya makabila yao, lakini yale maisha ya kikabila hawana tena. Sasa na ndivyo hivyo. Sasa mtu yani hahitaji hata kujitangaza, na unaweza ukawa mlokole unasali JCC na wewe sio Mkristo. Kama maisha yako hayaendani na Kristo, wewe sio Mkristo. Unaelewa vizuri? Lakini ukawa na MKKT mmoja anaenenda sawasawa na Kristo, na huyo ni Mkristo. Hapo sasa nimechanganya watu tena sasa. Haya, twende taratibu hapo, tutaelewana tu. Tuangalie uthibitisho wa uungu wa huyu Kristo. Na ukijua inawezekana umeshaamini, tujue kuna ile kuamini alafu huna pa kusimamia, lakini unabaki tu kung'ang'ana. Ukisikia mjadala ya Yesu sio Mungu, Yesu wale ni Mungu kabisa, Yesu ni Mungu kabisa. Unalipi la kusimamia? Wewe bwana, Yesu ni Mungu kabisa, ni Mungu tu. Sasa nataka nikupatie maandiko ambayo yatakupatia ufahamu na uelewa wa kujithibitisha na kujitanabaisha, na imani yako juu ya huyu Kristo itasogea mahali pazuri. Sasa wacha tuangalie maandiko kadhaa ambayo yanamthibitisha huyu Yesu Kristo kuwa ni Mungu. Sasa na ndipo hapo Kristo huyo na Kristo sisi tunapotofautiana. Kwenye Kristo huyu na Kristo sisi tunapotofautiana katika sifa hizi zifuatazo, ambazo hizi sifa tulizoenda kuziangalia ni sifa za kiungu kwa huyo Kristo ambaye tumekuwa tukimzungumzia. Cha kwanza tunakiona kwenye ile Yohana 3:16. Yohana 3:16 inatuthibitishia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Yohana 3:16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda
Ewa. Kamstari katamu. Sasa unaona hapa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae. Na kama anavyosema mwanae, maana yake yeye kwa huyu anayetoa na anayetolewa kuna vitu ambavyo wako vile vile. Nikisema hivyo unanielewa? Ni kama vile DNA. Ukimchukua Kasere na ukamchukua Yona, hata kama ni mate au nywele, ukiangalia kwenye DNA hao watu wanafanana. Kwa nini? Ni kwa sababu Yonathani ni mwana wa nani? Wa Kasere. Kwa hiyo lazima ndani ya Yonathani kuna ukasere, impartation. Amedumbukiza hiyo. Kwa hiyo na hali kadhalika kwa Yesu Kristo huyu Mungu anasema ya kwamba huyu ni mwanaye, maana yake huyu anayemtoa na yeye pia ni Mungu kama yeye ambaye ni Baba alivyomtoa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na ndipo hapo sasa, kama alivyosema Kasere, si Kasere si nani, kwamba sisi pia ni miungu. Kwa nini? Kwa sababu na sisi ni watoto wa huyo Mungu ambaye ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, japo renki tunatofautiana, lakini stili bado na sisi ni watoto, ni wana wa Mungu. Kwa hiyo hapa inathibitishia kwamba huyu ni mwana wa Mungu na ni Mungu kwa sababu ametokea kwenye uzao wa Mungu. Haya, tuangalie mstari mwingine, Mathayo 3:16-17. Mstari ambao tumeusoma wakati ule katika namna ya kuthibitisha ya kwamba Mungu ni moja na ana nafsi tatu. Wakati Yesu akibatizwa pale mto Yordani, hapa Mungu Baba anathibitisha ya kwamba huyu Yesu ni mwanaye, kama ambavyo tumeona hapa kwenye Yohana. Hapa pia anasema huyu ni mwanangu, tena sio mwanangu wa hivi hivi, mpendwa. Haya, mtu mmoja tusomee hapo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye."
Huyu ni mwanangu mpendwa.
Kama ambavyo tumeona hapa 3:16 Yohana, na ndipo hapo tena kwenye 3:16 nyingine ambayo ni Mathayo tunaikuta kwa habari ya Mungu kudeclare ya kwamba Yesu ni mwanaye. Haya, twende kwenye Isaya, twende kwenye Isaya 61:1. Tunaona huyu Yesu alikuwepo kabla ya kuja kama Yesu. Tunaona huyu Yesu mission ya yeye kuwepo au kuja ilikuwa imeshaandaliwa siku nyingi sana, na hatimaye inakuja kutimia kwenye Luka 4:18. Kwenye Luka 4:18. Haya, Isaya 61:1 inasemaje?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Kwa haya ni maneno anayoongea nabii Isaya akitoa unabii juu ya mambo yanayokuja kutokea miaka mingi huko mbele. Na ukisoma vizuri hapo kuna vitu vingi ambavyo vimeunganishwa kwenye mstari hiyo, ya kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu ni kama vile ambavyo mafuta yalivyokuwa yanaachiliwa juu ya mtu na yakimaanisha au yakiashiria Roho Mtakatifu, na ndivyo hivyo hivyo Roho Mtakatifu yu juu ya huyu Yesu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta hayo ambayo ni Roho Mtakatifu. Lakini hayo mafuta yana kazi yake. Tunaelewana vizuri? Hayo mafuta yana nini? Yana kazi yake, na hayo mafuta kazi yake ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hiyo ni kazi mojawapo. Tunaelewana vizuri? Haya, lakini kazi ya pili, kuwaganga waliovunjika mioyo. Hiyo ni kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu, kuwatangazia mateka uhuru wao. Haiishi hapo. Na kazi ya nne, hao waliofungwa kufunguliwa kwao. Sasa haya mafuta hayawi juu ya mtu bwerere bwerere tu, na ndipo hapo ukijiona mpendwa, wewe ni wa kushandalaizi tu, alafu hakuna impact yoyote baada ya kushandalaizi. Tulia, hebu jitafute kwanza, huo kushandalaizi kunatokea wapi? Kwa sababu huko kushandalaizi lazima kuendane na matokeo, aidha matokeo ya kukupeleka field, unanielewa? Aidha ni matokeo ya kufanya nini? Ya kupeleka field. Ni kama ambavyo unajua Daudi alipakwa mafuta mara ngapi? Eh? Hiyo hiyo ile unajua wewe ndio jibu. Mara moja, si ndio? Mwingine yaani wewe Yesu ndio jibu lake, alipatia mara moja. Mwingine Daudi amepakwa mafuta mara hizi mara tatu. Mara ya kwanza amepakwa mafuta na nani?
Na Samueli. Lakini baada ya kupakwa mafuta alienda ikulu, si ndio? Alienda kuchunga mbuzi na kondoo wa baba yake. Naelewa vizuri? Kwa sababu yeye kwa ni mafuta ya kumpeleka field wakati anapambana na dubu na simba, ayatumie yale mafuta. Asingeweza kupambana na dubu na simba, asingekuwa amepaka mafuta na Samueli.
Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu.
Hii
Ile mafuta ilikuwa ni nguvu.
yaani yale mafuta ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Umeelewa? Alikuwa ni Roho Mtakatifu ndani ya Daudi. Lakini yale mafuta hayakuwa ya kumpeleka kwenye ufalme, yalikuwa ni ya kumpeleka field kwenda kufanya majaribio, akiandaliwa kuja kuwa mfalme. Na baadaye Daudi amepakwa mafuta kwa ajili ya kuchunga jamii ndogo ya Yuda. Na mara ya tatu amekuja kupakwa mafuta kwa ajili ya kushika sasa madaraka ya taifa zima la Israeli. Na ndipo hapo tunapoendelea kusoma huko mbele, tutaona length tofauti ya mafuta. Roho Mtakatifu yeye yule, lakini utendaji anatofautiana. Kipi kinapelekea kutofautisha? Tutajifunza. Turudi hapa sasa, tunaona haya mafuta yana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kama mtu mpendo umejaa Roho Mtakatifu, alafu hamna kwenda field, hamna kwenda Yuda, hamna kukamata Israeli, fikiria vizuri. Inawezekana kushandalaizi huko ni kwingineko, sio mafuta ya Roho Mtakatifu. Inawezekana ni korie, inawezekana ni mafuta ya nini, inawezekana mafuta ya nazi, inawezekana ni mafuta ya alizeti, lakini sio mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu lazima yanakuwa na impact. Haya, sasa kwenye Luka 4:18 Yesu yeye mwenyewe sasa anakuja kudhihirisha na kuthibitisha yale maneno aliyosema Isaya huku kwenye 61:1. Haya, Luka 4:18 inasemaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliotekwa.
Ndio. Kwa hiyo unaona, inawezekana kuna Kiswahili ambako huko ni kama kimetofautiana huko, lakini bado maana ni ile ile. Kwa hiyo hapa sasa, huu ulikuwa ni unabii. Hapa Yesu wakati amekuja duniani hakuibukia hapa. Kuna wakati alipita kwanza, akabatizwa, akapelekwa field. Na aliingia field baada ya kupakwa mafuta. Alipakwa mafuta kivipi? Roho Mtakatifu alishuka juu yake kama nani? Kama hua. Na baada ya mafuta hayo, baada ya kuja Roho Mtakatifu huko, ndipo alienda field kwa muda siku ngapi? 40. Na baada ya hapo ndipo anapokuja kutangaza sasa yale majukumu ambayo nilipewa kuja kuyafanya, sasa niko tayari, naingia kazi.
Kwa maana hiyo sasa hapo kwa sababu gani? Wewe huwezi kuanza kufanya kazi ya Mungu kama hujajaa Roho Mtakatifu. Ndio.
Huwezi. Huwezi. Sasa na hapo kujaa Roho Mtakatifu kuna ngazi hizi kuu. Kuna ngazi kuu hizi. Kuna kujaa Roho Mtakatifu ambayo ni ya wote. Sawa? Kuna kujaa Roho Mtakatifu
Hiyo ya wapi ni wakati gani? Wakati gani? Unapookoka au wakati gani?
Nafikiri wiki ya mwisho tutazama zaidi huko kwenye habari za Roho Mtakatifu. Lakini tu kwa summary, mtu ili aokoke hawezi akaokoka mtu kwa akili zake, hawezi akaokoka mtu kwa kuamua. Lazima Roho Mtakatifu ndiye anayehusika, kwa sababu kuokoka si kuzaliwa mara ya pili. Mtu anaweza akajizaa mwenyewe, mtu anaweza akajizaa mwenyewe, si ndio? Mtu anazaliwa na anayemzaa mtu katika namna ya kuokoka ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili kusudi Roho Mtakatifu akuzae, lazima aingie ndani yako.
Hawezi kuzaa akiwa huku, lazima aingie ndani yako kwanza akuzae, na ndipo hapo mtu anaokoka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwenda mbinguni kupo hata kama usiponena kwa lugha. Sawa?
Sasa ndiyo kupo. Sasa kama utakuwa hujafanya hiyo kazi ya Bwana, kwa sababu agizo ni kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili.
Nakuja.
Sasa na shambani huwezi kwenda kama hujafurika ndani. Sasa sijajua hapo.
Tukifika huko mbele tutaelekezana vizuri. Kuna level ya pili ile ya Matendo 2:4. Sawa? Ile ya Matendo mbili ngapi? 4. Lakini tena kuna nyingine baada ya hiyo ya Matendo 2:4 walijaa Roho Mtakatifu tena kwa namna nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na kuja huko kote kulikuwa na sababu na maana zake. Karibu Grace.
Mwalimu, mimi nataka tuende kwa mifano, mimi shida zangu kidogo napendaga mifano ili nielewe zaidi.
Sawa.
Umesema kwamba Daudi alipaka mafuta mara tatu.
Sawa.
Ya kwanza ndio hiyo alipomaliza alirudishwa kule kule alikotolewa, ndio kwenye kuchunga, na huko alipambana na simba na dubu.
Sawa.
Sawa. Sasa nataka utuletee kwenye mfano wetu sasa hivi, ninapojaza ile ya kwanza ya Daudi ile ambayo inaenda kupambana na simba na Daudi, na yaani natembeaje hapo ili nijue kwamba mimi nipo hapa sasa kwenye wakati wa simba na dubu na huyu Roho Mtakatifu niliye naye.
Sawa. Sawa. Kwanza inategemeana na kusudi la Mungu kwako, hilo moja. Lakini ya pili inategemeana na shauku ya kwako kwa Mungu, hiyo ya pili. Sawa. Kwa hiyo utaingia kwenye hatua ya matengenezo ukiandaliwa kwenda kufanya kazi fulani, kama kuna kazi huko mbele. Lakini kama hakuna kazi, wala utaenda field.
Unasemaje hakuna kazi na wachungaji wote tuliookoka tunaishi ndani ya
Unaelewa?
Mimi kwangu unapookoka pale unapomkiri Yesu na kuongoza sala ya toba,
Kwenda.
Sawa.
utapiga hayo ndio mafuta ya kwanza.
Yes. Sawa kabisa.
Mafuta ya pili pale utakapojaa sasa Roho Mtakatifu ukafurika.
Ndio.
Unaona? Mara ya tatu inawezekana sasa hapo Mungu mwenyewe sasa akutokee sasa yeye mwenyewe sasa akupake yeye mwenyewe sasa.
Mwenyewe. Sawa sawa. Sasa na hiyo mara ya tatu anaweza hata asije yeye mwenyewe, sio lazima aje mwenyewe, ila akakujaza yeye mwenyewe, hata kama asipokuja mwenyewe, kwa sababu hapo ulipo si yupo hapo hapo.
Ndipo sasa mafuta ya kuonekana sasa.
Sawa, tutajifunza zaidi tukifika huko kwenye habari za Roho Mtakatifu na uhalisia wake na utendaji kazi wake na namna gani na nini, tutajimwaya mwaya huko sasa, si ndio? Cha msingi tu tuzulie. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu tayari anaingia kazini katika kuanza kutekeleza yale majukumu ambayo amekuja kuyafanya. Na tafadhali, kama wakati wa kufanya haujafika, kaa tulia. Inawezekana ni muda wa field, fanya kwanza field umalize, ukishatoka hapo ndio ingie kazini. Ukiingia kazini kabla ya wakati wa kazini, lazima utaharibu kazi.
Shida kujua.
Shida kujua.
Sasa hapo mwalimu, pana swali. Tunaona hapo kumbe Yesu alianza rasmi Roho alipomiminiwa mafuta pale, na kile kitendo cha kushuka Roho Mtakatifu kama, lakini hapo nyuma alitoroka wazazi wake, kaenda hekaluni, akakaa na wazee kule, alikuwa anawafundisha mpaka wazee wanastaajabu, huyu mtoto mdogo dogo, sijui kama amepata wapi elimu kama hii.
Huwa. Hekaluni.
Haijatosha, wazazi wakawa wanamtafuta kuja kumuuliza bwana, vipi baba, tunakutafuta. Akasema nyumba ilinipasa niwe nifanye hivi na hivi. Sasa nataka kuuliza, Yale mafundisho makubwa kama yale, wakati kazi ilikuwa bado,
Kabla ya kujaa Roho Mtakatifu, tuseme kwa lugha ya leo,
kabla ya ile ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Roho Mtakatifu au ilikuwa ni kitu kingine?
ile ilikuwa ni uungu, ule uungu wa yeye,
Yaani ile nafasi yake.
yaani ile nafsi ya kiungu iliyokuwa ndani yake ndio ilikuwa inafanya yale mambo kabla ya huo ujao wa Roho Mtakatifu kuingia kwenye hatua nyingine ya utendaji wa kazi. Yaani kwa mfano, sawa, kuna vitu kadhaa unaweza kuvifanya bila kwenda kusomea, sawa, lakini kuna vitu huwezi ukavifanya mpaka ukavisomea. Umeelewa? Kwa kuna ile nature ambayo wewe unayo katika ufahamu unaweza ukafanya, lakini kuna extra huwezi ukafanya kutokana na ufahamu wako umekomea pale. Unaelewa? Kwa hiyo na ile hekima aliyokuwa anaitumia pale mwanzoni ni ile nature ya uungu aliyokuwa nayo, lakini ile nature ya uungu aliyokuwa nayo isingemwezesha kwenda kufanya haya ambayo anasema sasa anaenda kuingia kuyafanya, mpaka ajae Roho Mtakatifu kwanza, aingie field kwa siku 40, akitoka hapo ndio anaingia kwenye phase nyingine ya utendaji.
Na kuna wakati pale ya kusema iwezekana kikombe kimeepushwa, na maana Roho Mtakatifu alikuwa.
Wakati ule alikuwa ni yeye kama yeye, kwa sababu na ndio maana anasema Eloi Eloi lama nini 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 pale, wakati kabisa akiwa wapi? Akiwa msalabani, kwa sababu kile alichokuja ukifanya ilitakiwa ahusike mtu, na ndio maana ikabidi yeye auvae mwili, auvae ubinadamu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ule uungu haukufanya kazi yoyote ndani yake, ili kusudi kile kitu, ile gharama ilipwe kisawasawa. Na kama ndivyo ilivyo tu, yaani ukimjua vizuri huyu Mungu katika uhalisia wake, kuna vitu vingine shetani utamsahau kabisa. Unaelewa eh? Yaani kuna vitu vingine shetani utamsahau kwa sababu mambo yote ambayo wewe huyapendi unamsingiziaga shetani. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vipo by nature tu. Vipo. Ni vitu gani? Tuendelee kujifunza. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anapiga maombi yule baba. Alikuwa anaomba. Sasa mwenyewe kuomba hutaki. Lakini yeye Mungu katika mwili alikuwa anaomba na anapiga mifungo na anazama kweli. Lakini wewe halafu unataka uyaone ya Yesu. Thubutu.
Baada ya kupewa nguvu.
Eh? Kuomba.
Baada ya kupewa nguvu ndio akaenda hizo 40.
Mimi naposema kuomba sio uombe kama Yesu 40 ukakutafutia kesi, tafadhali. Nasema ile juhudi binafsi ya wewe kumtafuta Mungu, kama ambavyo Yesu yeye mwenyewe alikuwa anafanya juhudi za kumtafuta Mungu, kwa sababu alikuwa na umwili ambao ulitakiwa ubebe maumivu na mapito kama mwanadamu, na ndio maana alifika mahali akaona njaa. Si unajua hilo? Japo alikuwa na uwezo wa kushusha mikate na samaki watu maelfu wakala. Sasa wewe uone hapo, lakini njaa alisikia. Haya. Sasa ngoja tusogee kidogo hapa. Tuangalie Yohana wa kwanza. Nikisema Yohana wa kwanza unanielewa? Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22 na 23. Waraka wa kwanza wa Yohana. Vyote bado tuko kwenye uthibitisho. Tupo kwenye uthibitisho Bwana. Huu mstari unatuthibitishia ya kwamba bila Kristo, bila Kristo, bila Kristo hakuna Mungu ndani ya mtu. Bila Kristo, kwa maana huyu Yesu tunamzungumzia, hakuna Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo ili kusudi mtu wewe uwe mtu wa Mungu, Mungu awe ndani yako, ni lazima kwanza, hatua ya kwanza ya kuokoka inakuhusu. Na kama swala la kuokoka wewe unasema hamnaga kuokoka duniani, manake Mungu hayupogo kwako kabisa. Na wewe ni moja kati ya wale wapinga Kristo, japo kuna mmoja ambaye mnamsubiri mkuu kuliko nyinyi. Haya, aliyefika tusomee hapo.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye akanaye Baba na Mwana.
Eya. Umesikia hiyo?
23. Kila amkanaye Mwana anaye Baba.
Sawa.
Amkirie Mwana anaye Baba
pia. Umesikia? Hey. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Kwa hiyo wewe ambaye unakana ya kwamba Yesu sio Kristo, wewe ni muongo, na wewe ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana. 23. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba. Manake Mungu hayuko ndani ya mtu ambaye hamkubali Yesu Kristo. Na haitoshei hapo tu, na ukifanya hivyo wewe unakuwa mpinga nani? Wewe mpinga Kristo. Kwa hiyo kama unataka kuwa na Mungu, cha kwanza uwe na Kristo. Full stop. Haina option nyingine. Kwa hiyo inatuonyesha kama ili kusudi Mungu awe ndani ya mtu, lazima kwanza Kristo aingie ndani ya mtu. Manake Kristo na Mungu hauwezi kuwatofautisha au kuwatenganisha.
Hivi mtumishi, kati ya kabla ya Yesu ni kiongozi gani ambaye alikuwa anaheshimika kama Masihi?
Mbinguni, duniani? Musa.
Maana hapa inaonyesha kama Masihi walikuwa wanaogopwa sana.
Wapakwa mafuta, yaani watu waliojaa Roho Mtakatifu.
Inaonekana kama walikuwa wanaogopwa sana.
Yaani ni watu ambao walikuwa yani unajua tumefika mahali Roho Mtakatifu tumemchukulia poa sana, yani ndio maana yani watu mpaka wamemjeda. Nikisema kumjeda unanielewa? Ni kwa sababu yani tumemdharaulisha, yani niseme hivyo. Mtu mpakwa mafuta, Masihi wa Bwana alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika na kuogopeka na kupewa heshima ya kutosha. Unaelewa? Alikuwa ni mtu mwenye kupewa heshima ya kutosha kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe yani anapatikana kwa watu special kwa wakati ule. Kwa hiyo huyo mtu ni kama vile wakati wa zamani kwenye kijiji akionekana mtu ana pikipiki, yani huyo ni taita kijijini. Ikitokea shida ya mgonjwa anatafutwa. Pikipiki ikipita, ai fulani amepita. Sasa na wakati huo ndivyo ilivyokuwa. Mtu ambaye ni masihi wa Bwana alikuwa ni mtu mwenye kupewa heshima sana, na walikuwa wanajiheshimu pia, kwa sababu hata kama una heshima, usipojiheshimu ile heshima unaipoteza, kama ambavyo walokole wa leo wanavyofanya baadhi yao, lakini sio wewe. Sijui kanijumlisha.
Sasa kama ni hivyo, na sisi ni vizuri kuwaheshimu, kuwapa heshima kubwa mafuta ya Bwana.
Leo hii mpako mafuta wa Bwana ni kasere. Yaani wewe kasere, wewe mpako mafuta wa Bwana. Unaelewa? Yaani kama ilivyokuwa kwa manabii, kwa wafalme, kwa makuhani wakati ule, leo hii ndio wewe kasere.
Lakini umeshasema kwamba tunatofautiana ranki.
Hiyo renki inayozungumzia, kuna renki au level ya wanadamu, lakini kuna renki ya Kristo. Umeelewa? Lakini wanadamu wapo kwa mafuta wote tuko the same. Japo sasa na hapo tuseme kuna level za utendaji tu ambazo zinatofautiana, lakini wote ni wa Masihi. Umeelewa?
Kwa sababu hapo nilikuwa nauliza hivi, kilele chake ni kwa wale ambao unakuta wana mabodyguard, wana bunduki, wana nini, kwamba wanakilinda kile kitu ambacho kilichoko ndani yake.
Hizo mbwembwe tu. Huo ni usanii tu. Ni kama vile ambavyo wasanii, si ndio? Msanii yuko radhi aende akakodi gari la milioni 500, azunguke nayo mtaani, apigwe nayo picha na nini na nini, alafu anamaliza anairudisha. Ni nini? Anatafuta ile kujionyesha kwamba yeye ni wa hadhi, kiasi kwamba ukimuita kuja kupiga show kwako umchukulie kiuzito. Umemuona anatembea gari la milioni 500, uweze ukamuita kwa thamani ya shilingi milioni 1. Umeona? Sasa na wenyewe ndivyo hivyo, wanaweka mabodyguard na mbwembwe nyingi, ni kule kujiheshimisha kwa watu. Mtu anapoenda pale kutoa sadaka asiende na buku. Naamini kabisa kuna mafuta, nikinunua mafuta ya buku naenda ku na ukiangalia wote hao wa staili hizo, na ndio hao wenye staili za mafuta, keki na makorokoro mengine yote. Sasa chukulia mfano mtu kama Moses Kulola, japo mimi sijamuona sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko normal tu, ni mtu ambaye yuko kawaida yani. Hizo ni mbwembwe tu kasere, wala hakuna chochote pale. Anayelinda ni Mungu. Hata kama bodyguard alikuwepo 100 hapa, kama mtu akiamua kukuua anakuua tu vizuri. Sawa, tuendelee, si ndio?
Lakini hapo tunarudi kwa mafuta hapo kuwa na mafuta wale wa zamani,
Sawa.
yaani wale walikuwa ni seme, sijui wa sasa hivi, sijui wanajidharau watu wenyewe, lakini wale wa zamani kweli, mtu akipakwa mafuta na sio kwamba anapewa kuna maelekezo ambayo mtu fulani anataka akapakwe mafuta. Unaona, yule mtu anapakwa mafuta kwa maelekezo. Lakini sasa hivi watu wanajaa Roho Mtakatifu ndio kupakwa mafuta huko, lakini mafuta yeye mpakwa mafuta bado hajiamini na akae katika sehemu ambayo stahili. Unaona, yeye tu anaona kama ni kawaida tu. Unaona.
Shida iko hapa, elimu sahihi kuhusu huko kujaa Roho Mtakatifu kwenyewe. Hapa ndipo kwenye shida, hapa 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 hapa. Walokole wengi hawana elimu iliyo sahihi kuhusiana na kujaa Roho Mtakatifu hapa, na ndio maana utakuta waliojaa Roho Mtakatifu wasiojaa hawafahamiki, maisha yao yote yanafanana, mienendo yao yote inafanana.
Na ndio maana unakuta mpako mafuta au wachungaji, ni mchungaji lakini pia analialia wakati ana Mungu, anakuwa analialia anataka enda akaombewe, hajachukua ile nafasi kwamba mimi ni mchungaji na haki ya kumwita Yesu, kumwita huyo Mungu huyo, tukaongea naye, anipa maelekezo, unaona, lakini bado nataka akaombewe, unaona. Sasa anapomzaa na yule mshirika na yeye akajaa Roho Mtakatifu, hana namna jinsi ya kumtengenezea maelekezo, naye hakae sawasawa. Naye akishajaa Roho Mtakatifu, ameshajaa basi, jana ndio kumwambia ameshajaa, lakini pale kuna vitu vinatakiwa vifanyike, eh? Unaona, ndio maana mtu apewe maelekezo namna ya kuishi na Roho Mtakatifu. Mwingine sasa kupata Roho Mtakatifu utasikia anaangukia dhambini, anajifanya naye ana akili nyingi, kumbe ameshaondoka siku nyingi. Unaona kama anaye Roho Mtakatifu alishaondoka siku nyingi, kwa sababu ya kutokupewa maelekezo na huyo baba yake wa kiroho. Unaona, Kwa hiyo kujaa Roho Mtakatifu watu wanajua, lakini kuishi na Roho Mtakatifu kwa staili ya uaminifu, hawapewi maelekezo.
Kwanza kuna wanaojaa Roho Mtakatifu, sawa? Kuna wanaonena kwa lugha za kipepo, sawa? Na kuna wanaojaa kwa kuigiza. Umeelewa? Makundi wote matatu haya. Sasa ukija kwa hawa wanaojaa Roho Mtakatifu kiuhalisia, bado hawana ufahamu na elimu na maelekezo sahihi baada ya kujaa Roho Mtakatifu, what next? Yeye anabaki tu kunena kwa lugha, basi imeisha.
Hata mimi nimelishuhudia, nimeliona mtu ananena kwa lugha, lakini kumgundua inakuwa ni ngumu sana. Ananena kwa lugha, anakunena kwa lugha, hata kwenye kukemea kemea pale, nena anakemea kemea, kumbe ni mapepo tu. Kwa kweli nimelishuhudia.
So, tutajifunza vizuri tukifika kwenye kipengele cha Roho Mtakatifu hapo. Hapo usikose, hapo usikose. Hapo kwa kweli tuelekezane tu vizuri jamani, tuelekezane tu. Yaani ni bora tu kabaki mkavu, yaani ni bora kabaki tu mkavu kwa mimi sijajaa Roho Mtakatifu, sijajaa kweli. Basi ifahamike sijajaa. Siku ya kujaa nijae, halafu ionekane kweli nimejaa na maisha yangu yajionyeshe kweli nimejaa. Sio tu kujaa kwa fashion, a a. Haya. Na kujaa, yani tumwache Roho Mtakatifu mwenyewe ajae. Umeelewa? Yaani tumwache mwenyewe ajae ndani ya mtu. Sina haja ya kukulazimisha jaa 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 bwana jaa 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 jaa. Mwisho wa siku utaona nakusumbua tu, unaamua tu kujigizia kwa basi angalau kupunguza jamu.
Kweli mimi swala la kulazimisha hata hapa huwa mnatulazimisha. Hamjafika kwenye connect ya kujaa Roho Mtakatifu, lakini mnatulazimisha.
Reka naseke.
Mnatulazimisha. Kuna kama vile vitu inakuwa hivi. Ukiangalia kule kwenye mitume,
Asante sana. Yaani wewe ongea kwa mara nyingi.
Inajirudia.
Hapo umekubali.
Na hiyo Mtu analalamika. Yaani kwa nini uongee?
Hapo unaona kama
Kwa sababu tukienda pale kwa mitume, yule nani aliambia, mlijaa hata Roho Mtakatifu. Yaani hata kusikia.
Wakasema pia hatujasikia.
Hata hujasikia. Sasa nyinyi nende mkabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mtajaa. Na kweli wakaenda wakajisikia tu fresh. Watu wakafurahia, wakalewa.
Basi tunaona mnatuache, nyie endeleeni kutuombea kwa huko.
Mimi nitakachokifanya mimi nitakuelekeza namna iliyo sahihi.
Mtumishi. Alafu ile ya kulazimisha watu wanakuja kunena mapepo.
Ndio, au wanaongea yaani anasema uongo na ndio hapo hajai kabisa wewe mwenyewe wala hata msikie.
Uongo, maigizo.
Tukashika tu.
Sasa kama mimi hapo tukisema sema asante asante, unasema asante asante mpaka taya zinakuwa. Huyu Mungu ndio anapotamka kila sasa lazima tuseme ule ukweli.
Kweli baba Kweli.
Mimi nasema kitu ambacho ni ukweli. Kwa kweli mimi namtamani sana Roho Mtakatifu.
Lakini taya sasa taya ndo zinauma.
Lakini mtu mwingine anachukulia ni kitu rahisi rahisi. Sasa rahisi rahisi anapatikana Roho Mtakatifu ni ngumu kumpata. Tuambie ule ukweli kwamba Roho Mtakatifu ni kazi kumpata, anakuja kwa watu special. Au labda anakuja kwa wakati wake ukifika, atakuja yeye mwenyewe.
Sawa.
Kwa tunajitahidi sana. Tunajitahidi sana hata namna ya kuomba. Hapo umesema kwamba Yesu alikuwa anakwenda mlimani, anakwenda tu kuomba, yuko kimwili. Hapana. Yesu alikuwa na kitu tayari kiko ndani yake. Kimwambia nenda kaombe, umeishiwa nguvu. Kinamwambia bana, kakae kule. Kaa kule, baada ya siku kadhaa akija yuko fresh, watu mikate inashuka tu. Unaona? Lakini kwa ni kitu ambacho kinamwamrisha. Inawezekana hata kwenye maombi huko kilikuwa kinampa namna ya kuomba. Unaona? Sasa tunapokwenda kwenye maombi, kweli sisi tunaomba, tunapelekeza, tunaomba, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hatuendi masafa. Mnamsema kwamba twende masafa, sisi masafa hatujui. Ukiomba dakika 10 wewe uko chali, unaanza kurudia rudia mle mle. Sasa unajikuta saa nyingine yanaanza kupotea, unaanza sasa tunachoomba ni nini sasa?
Muelewe Roho Mtakatifu anatujazaje na tunaombaje. Yaani kwa kweli mimi nafikiri ni kwamba watu ambao leo jamaa Roho Mtakatifu nitakiwa mchungaji watambue. Unaona, unajua kanisa inaweza kuwa tunalaumiana hapa, lakini kumbe kanisa bado wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu na sasa wamshushe Roho Mtakatifu ili na wengine
Ashike moto.
Utakuwa mnatugawia bwana leo huko kuliko
Sio kwa
lazima ujue watu waliojaa Roho Mtakatifu. Hata hapo kwenye praise kumshusha Mungu, inatakiwa watu walio na Mungu, walio na Roho Mtakatifu. Tuache mbwembwe, kazi ya Mungu isonge. Hivi tutakuwa tunalaumiana kila siku. Unaona, tunaanza kuwaza hivi, tunakwenda kule kushuhudia, mbona watu tunawashuhudia hawaji? Na mtu mwingine anaweza akasema kwamba ukienda kushuhudia watakuja. Hapana, ni Roho mwenyewe anashuhudia na watu ndio anawaleta. Unaona, kwa sababu mimi naiamini Roho inaweza ikafanya maajabu. Roho ambayo ina operate ndani yako inaweza ikaleta maajabu, watu ikawashangaza watu. Unaona, hata kwenye nani, kwenye huduma, Roho kama ni mchungaji, Roho inaweza ikafanya maajabu. Unaweza kufikia watu wanajaa hapa tu kama nyuki, ukashangaa watu wametokea wapi? Kumbe ile Roho ndivyo inavyo operate. Sasa tunapojiweka kwenye mchanganyiko mwingine, anaamini anaona ni kawaida tu, ni kwa kweli anakwenda ukachukua neno anafanya ya kwake, hapo hakuna kitu. Na ndio maana nani wanakwambia kwamba kipindi cha zamani, yaani wale makuhani kwenda kukutana na Mungu, wale wanafunga na kamba mguuni, akienda kipuzipuzi harudi,
anaenda mazima.
Lakini sasa hivi unaona
mambo yamekuwa haya.
Jitahidi kwa hilo, kwa kweli mchungaji hapo
ndio
tunamtamani Roho Mtakatifu.
Nafikiri leo si Jumatatu.
Leo Jumatatu.
Kabla ya wiki hii haijaisha tutakuwa tumeingia kwenye somo la Roho Mtakatifu, na mpaka kwenda kumaliza huko tutakuwa tunaogelea humo kwa maswali yote na namna zote tutazimaliza huko.
Anatembea vizuri, ingawa anatamani anakwenda huko usiku na usiku mchana, baada zote, mbona mimi sijai wenzangu kujaa Roho Mtakatifu rafiki yangu, najisikia burudani tu. Hata kama unaomba uchoki, lakini kama hujajaa Roho Mtakatifu kwa kweli mtumishi, usione watu kama tunasinzia sinzia, ukiomba
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, basi tumalizie mistari michache hapa alafu tuingie kwenye maombi. Yohana sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Yohana sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23. Tunaona jinsi gani ambavyo utendaji katika uungu unafanya kazi kwa kushirikiana, na tunaona hapa ni kwa jinsi gani ambavyo hukumu anayehusika nayo ni huyu Yesu Kristo ambaye tunamzungumzia hapa. Aliyefika hapo atusomee hapa. Yohana sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Yohana
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote,
ili watu wote
ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu
Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani ambavyo uungu katika namna ya utatu unafanya kazi kwa kushirikiana, Na imefika mahali watu wanamuona kana kwamba Yesu ni kama tu mtoto na kuona kama Mungu Baba ndiye baba zaidi, ndiye Mungu mwenyewe. Sasa na ndio hapo maandiko yanatutahadharisha ya kwamba tusichukulie poa kwa habari ya Yesu, na badala yake atakayemdharau Yesu maana yake amemdharau Mungu, kwa maana Mungu Baba. Atakayemheshimu Yesu maana yake amemheshimu Mungu, kwa maana kwamba wote wawili au utatu wao wako pamoja, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, na hakuna namna ya kuweza kuwatofautisha au kuwatenganisha. Haya, twende andiko jingine. Andiko jingine ni ile Waebrania sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Waebrania wa kwanza, Waebrania wa kwanza tena. Sura ya Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 8 kuna kitu kizuri hapo.
Kwa maana alimwambia malaika kwa maana alimwambia malaika, yupo wakati wowote ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Ndio.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na kumsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Pointi ya msingi ipo mstari wa 6, ambapo anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani Mungu anamheshimisha Yesu kwa uwezo na kupewa nafasi ya kusujudiwa na malaika. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo hiyo yote inatuonyesha kwa jinsi gani Yesu ni Mungu na anastahili kicho na heshima kama Mungu Baba. Haya, twende Yohana, waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Tumeshasoma bado? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Aliyefika hapo atusomee chapu.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Pointi ya msingi hapo naiona, huyu ndiye Mungu wa Huyu ndiye Mungu wa kweli.
kweli.
Sasa kama kuna watu wanasemaga Yesu sio Mungu, hata hii hawaioni kweli. Huyu ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo hakuna tashwishi yoyote wala wasiwasi wowote kwamba Yesu sio Mungu. Haya, mstari mwingine Yohana 20 mstari wa 26 mpaka 29. Tutasoma 28 peke yake. Unaandika, andika Yohana sura ya 20 mstari wa 26 mpaka 29.
Unayesoma tusomee mstari wa 28 peke yake.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu. Na kumbuka Tomaso ni mmoja kati ya wanafunzi 12 ambao wameishi nao Yesu wakati wa miaka ile 3.5. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu ni Mungu, na hata wanafunzi ambao waliishi naye wanathibitisha kwamba Yesu ni Mungu na anastahili heshima na utukufu kupewa kama Mungu Baba ambavyo wengi wamekuwa wakichukulia. Haya, tumalizie na Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma mstari wa 5 peke yake. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaiandika na unasoma, tusomee mstari wa 5 peke yake. Warumi sura ya 5. Warumi sura, nimesema Warumi sura ngapi? Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini unatusomea, tusomee tu mstari wa 5 peke yake.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Anayezungumziwa hapo ni Mungu aliye ambaye ni nani? Yesu. Kwa hiyo kwa mistari hiyo michache inatuthibitisha na kutuonyesha kabisa ya kwamba Yesu ni Mungu na anastahili kupewa heshima ya Mungu kama Mungu, na sio kumdogosha na kumfanya kama yeye ni mtoto wa Mungu, na badala yake tumpatie heshima stahiki kama Mungu Mwenyezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpaka kufikia hapo kwa leo, na imani tutakuwa tumeweka koma, na kesho tutakuja tuendelee katika kipengele kingine ambacho Roho Mtakatifu atatuongoza kwacho. Nikaribisha kama kwa mtu ana swali kwa dakika moja. Karibu Badiki.
Mimi mtumishi, inarudi hapo kwamba Yesu, sisi kweli kwa mimi natambua kwamba Yesu, lakini unapokuwa unamshuhudia mtu anakwambia kwani Yesu, mpe kwanza historia ya Yesu. Ni kweli Yesu naona kwamba amezaliwa mtoto wa Mungu, no. Sasa hapo mtu ukimweleza habari ya kwamba Yesu ni Mungu, tena anakuwa na
Ndio nasubiri swali.
Sasa hapo swali ni kwamba kwangu mimi ninachoongelea ni kwamba napokwenda kumshuhudia mtu, napomwelezea habari za Yesu, habari za Yesu mimi namwambia kwamba Yesu kweli alizaliwa hapa duniani. Yesu alikuja alizaliwa hapa duniani. Na mtu anakuelezea kwamba mama yake ni fulani na fulani. Na unapomwambia kwamba habari ya kwamba Yesu ni Mungu, yule mtu anakukatalia. Hapo sasa inakuwaje katika upande wa kumshuhudia mtu?
Sasa hilo swali mimi nafikiri mzee wa Injili Kasere kwa wakati wake atayajenga na Baba Diki, si ndio jamani?
Malizia mstari wa Isaya 9:6. Andika.
Isaya 9:6.
Isaya 9.
Haleluya! Kameramani wangu nisaidie hapo.
Isaya 9:6.